Huwa napenda kuwa na diagram, ni kana kwamba leo sikuweza kukuwa nayo. Nilikuwa na picha ningebeba nikasahau. Kila mtu anapojenga kwake, huwa unatengeneza compound. Haleluya. Hata hapa jinsi tumekaa si kuna compound. Vile tumeweka vitambaa hivi ni nini? Ni compound, si ni kweli? Alafu Musa baada ya hiyo hekalu kuwa na compound, lilikuwa na nini? Na hema. Haleluya. Acha tutumie mfano wa hii nyumba. Tuko sawa? Kulikuwa na sehemu ya kwanza ya nini? Ya hiyo hema. Kwa mfano hapa mbele kuna sehemu ya kwanza. Haleluya. Lakini kwa hiyo hema kulikuwa na sehemu gani? Ya pili. Umenielewa? Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa ua la maskani ama kauwanja ka hapo mbele. Kwa wale wazungu ilikuwa inaitwa the courtyard. Ua wa nini? Wa maskani. Kwa compound hapo nje. Nje ya nini? Ya hema. Umenielewa? Hapo nje kulikuwa na mlango mmoja tu wa kuingilia wapi? Kwenye hiyo hekalu. Na hiyo vitu vyote, kila chombo kilichokuwa kwa hiyo hekalu kilikuwa kinatuashiria ama kinatusukuma mbele kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kulikuwa na mlango mmoja wa kuingia kwa compound ya nini? Ya hiyo patakatifu yenye Musa alitengeneza. Huo mlango ulikuwa unamsimamia nani? Nipe kitabu ni Yohana 14 mstari wa 6. Unapojiandaa kufungua Yohana 10 mstari wa 9. Aha, akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ya mimi. Kwamba wewe mlango na hiyo njia ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Ndio maana anasema mimi ndimi nini? Kweli, njia na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwamba unapoingia mahala patakatifu katika wokovu wa Mungu, ni nani mlango wa kuingia katika wokovu wa Mungu?
Yesu.
Ni Yesu Kristo. Anasema hivi, kitabu ni Yohana 10 mstari wa 9. Nasema nini?
10 mstari wake wa 9.
Mimi ndimi mlango. Aha.
Maandiko yanasema, mimi ndimi mlango.
Maandiko yanasema Mimi ndimi mlango.
Mtu akiingia kwa mimi,
mtu akiingia kwa mimi Yesu ataokoka, ataingia na kutoka,
ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Naye atapata malisho. Na huu mlango wa ua wa maskani ulikuwa ni mmoja tu. Kwa nini ulikuwa ni mmoja? Kwa sababu njia ya kuokolewa ni moja tu, na hiyo njia ni kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 4:12, 4 verse 12 inasema nini?
4:12.
Anahubiri, anaambia nini watu?
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Anasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu,
hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu,
walilopewa wanadamu
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kufanya nini?
Kuokolewa kwalo.
Kwalo. It's only one name ambayo tunaweza wanadamu wote wanaweza wakafanya nini? Wakaingia kwa hilo njia ama kwa hilo jina. Haleluya.
Amen.
Kila mtu atakayeingia mbinguni hawezi akaingia kwa njia yoyote isipokuwa ya nani? Ya Kristo. Ndio maana Musa alipotengeneza lile hekalu aliambiwa liwe na mlango mmoja, liwe na mlango mmoja, ili kumaanisha nini? Njia ya wokovu ya kuingia kwa Mungu ni kupitia kwa nani? Kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana hata kanisa letu, kwa wale ambao mmesikia, tumeanzisha mfumo ama kikundi kinaitwa AMR, si ni kweli? Adventist Muslim nini? Relationship, ili kuwafunza hata ndugu zetu wajue kwamba njia ya wokovu ni nini? Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Ulipoingia ndani ya hiyo compound, hapo nje kwa compound, kwa huo wa maskani, kulikuwa na vyombo viwili. Haleluya. Kulikuwa na vyombo viwili. Chombo cha kwanza ulichokipata hapo nje kwa huo wa maskani kilikuwa kinaitwa madhabahu, madhabahu ya kutolea kafara, the altar of sacrifice, madhabahu ya kutolea nini? Kafara. Na kafara zilizotolewa ni wanyama ama kondoo.
Hawa kondoo walikuwa wanamwashiria nani? Nipe kitabu unapofungua Petero wa kwanza 1 mstari wake wa 18. Ningependa kuwasomea kitabu ni Yohana 1:29. Siku yake ya pili Yohana anamuona Yesu akija kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu afanyaye nini? Auchukuaye Dhambi ya ulimwengu.
Dhambi ya ulimwengu.
Kwamba Yohana alimuelewa Yesu kuwa mwana kondoo ambaye angetolewa kafara ili wanadamu wote wapate kufanya nini? Kuokolewa. Kwa kupitia kwa damu yake. Sasa wanadamu wote wanaweza wakahesabiwa nini? Wanaweza wakahesabiwa haki, wakaingia mbinguni ni kana kwamba hawakuwahi kufanya dhambi hata moja. Haleluya.
Amen.
Tukipatana mbinguni huwezi niambia kuna makosa niliwahi fanya duniani. Haleluya. Kwa maana nitakuwa nimevikwa nini? Utakatifu na damu ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. Hata hakuna malaika atawahi shuhudia aliwahi niona nikifanya dhambi, kwa sababu nitakuwa nimevikwa nini? Na damu ya Yesu. Inasema nini? Petero wa kwanza, nipe 1 mstari wake wa 18.
Mstari wa 18, maandiko yanasema, nanyi mnafahamu,
Maandiko yanasema, nanyi mnafahamu
kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
kwamba mlikombolewa, you are redeemed not with corruptible things. Hivyo ndio Petero anatuambia kwamba ndio katika hekalu zile za kitambo walikuwa wanaokolewa kwa kutoa pesa. Kwa mfano, ulipozaa mtoto wa kwanza kijana, uliingia kwa hekalu, lazima ungetoa zawadi, either kakondoo ama nini, njiwa wawili. Haleluya! Ili upewe nini? Mtoto wako, kwamba inakuwa kwa njia ya kufanya nini? Ya kumkomboa, kumnunua, asiende akuje wapi? Awe wako. Na sisi tulinunuliwa kutoka kwa mamlaka ya shetani, lakini sio kwa vitu vifanyavyo nini? Viharibikavyo. Aha.
Kwa fedha au dhahabu,
Sio kwa fedha au dhahabu,
pate kutoka katika mwendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani,
Aha. Tupe habari. Bali kwa damu ya thamani,
kama ya mwanakondoo asiye na ila,
kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya nani?
asiye na waa, yaani ya Kristo, Ya Kristo.
Yaani damu ya Kristo inazidi fedha, inazidi nini? Dhahabu. It's precious blood. Ndio maana Petro anapoandika kwa kizungu aliona kusema tu damu haifanyi nini? Haitoshi. Akaongezea jina, kwa kizungu tunaita adjective, jina la kuongezea uzito. Akasema it's a precious blood of what? Of Jesus, ambayo ni ya mwana kondoo ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwamba zile kondoo zilizokuwa zinakufa kule kwa madhabahu ya kafara zilikuwa zinamwashiria nani? Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Chombo cha pili ulichokipata kilikuwa kinaitwa birika ama leva kwa wazungu. Birika. Nawapea summary kwa sababu ya muda. Birika lilikuwa linabeba maji. Kuhani amefanya kafara kule, kabla hajaingia kwa hema ndani, lazima afanye nini? Aoshe miguu yake na nini? Na mikono, ndipo aingie kwa hema ndani. Sasa lile birika lilikuwa na maji. Hayo maji yalikuwa yanamwashiria nani? Nipe kitabu ni Yohana 4:14. Nasema nini? John chapter 14 verse, John chapter 4 verse 14. Aha, unapojiandaa kufungua Yohana 6:35 inasema nini?
4:14 inasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa,
Inasema, Yesu anamwambia huyu mwanamke, walakini yeyote atakayekunywa yale maji nitakayompa hataona kiu milele,
hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakipupujikia uzima wa milele.
Aha, Tupe habari.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke anamwambia nipe hayo maji.
Bwana, unipe maji hayo, nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Aha, akamwambia nini? Tupe habari. Aha.
Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo.
Yesu akamwambia, Achia hapo. Tunajua hiyo hadithi vile ambavyo inaisha. Ambaye alikuwa ni hayo maji alimwambia ni nani? Hayo maji ya uzima ni mimi. Nipe Yeremia. Kabla hujafika Yohana, nipe Yeremia 17:13. Tusikie hayo maji ni nani? Tupe habari.
13, 17:13.
Aha.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema nini?
E Bwana, tumaini la Israeli,
E Bwana, tumaini la Israeli,
wote Wakuachao watatahirika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, Kwa sababu wamemwacha Bwana,
Wote wakuachao watatayarika. Aha. Tupe habari. Kwa sababu wamemwacha Bwana aliye
kisima cha maji yaliyo hai,
kisima cha maji yaliyo nini?
Yaliyo hai.
Kwamba haya maji yalikuwa yanamwashiria nani? Yanamwashiria Yesu Kristo. Na bado yanaashiria jambo lingine, yalikuwa yanaashiria ubatizo. Kitabu ni Tito 5, Tito 3 mstari wa 5. Titus chapter 3 verse 5 inasema nini? Mlioshwa. Aha. Tito, kitabu cha Tito
3 mstari wake wa 5.
5 Inasema nini?
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi,
sio kwa matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake,
bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
aha, Kwamba yanaashiria maji ya ubatizo, haya maji yaliyokuwa kwa beseni. Sasa kimbia ile Waibrania, kimbia kule kwa Waibrania 9, unisomee mstari wa 2 kwa wepesi.
Maana hema ilitengenezwa.
Sasa tumemalizana na ua wa maskani. Haleluya. Tumeona kulikuwa na nini? Kulikuwa na mlango mmoja unawaashiria nani? Yesu. Kulikuwa na madhabahu ya kafara yalikuwa yanaashiria nani? Hizo kafara zilikuwa zinamwashiria Yesu. Tumeona kulikuwa na besheni ama birika la maji, maji yakimwashiria Yesu na yakiwaashiria nini? Ubatizo. Sasa tulikuwa tunaingia katika hema ndani, kulikuwa na nini? Tupe habari.
Maana hema ilitengenezwa,
Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza
ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa,
ilimokuwa na kinara. Kumbe kitu cha kwanza ulipoingia ndani ya hema ulipata nini? Kinara cha taa kwa upande wa kaskazini. Sauti inaitwaje? Kusini. Kwa upande wa nini? Wa kusini ulipata kinara cha taa. Aha.
Na meza,
Na kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho wa mikate kwa upande wa nini? Wa kaskazini ama the north. Aha.
Ndipo palipoitwa patakatifu.
Ndipo palipoitwa patakatifu. Na Paulo hakusema kumalizia kitu kingine kilichokuwa hapo ndani ya hekalu ambacho kilikuwa kinaitwa madhabahu ya kufikiza uvimba. Ulipoingia ndani ya hekalu kulikuwa na vyombo vitatu. Cha kwanza kulikuwa na kinara cha nini? Cha taa. Haleluya. Kilichokuwa upande wa kusini. Cha pili kulikuwa na meza ya uonyesho wa mikate iliyokuwa wapi? Kaskazini. Mmenielewa? Na mwisho, kabla ya pazia lililokuwa lina separate patakatifu na papatakatifu papatakatifu zaidi, kulikuwa na nini? Na madhabahu ya kufikiza uvimba. Swali la kwanza, katika kinara cha taa kinatoa nini? Taa inatoa nini? Mwanga, si ni kweli? Huo mwanga ulikuwa unamwashiria nani? Kitabu ni Yohana 8:12. Tupe habari kwa wepesi.
8:12.
8:12 kwa wepesi. Aha.
Maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia tena,
Maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia tena, akasema nini?
akasema, Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Kumbe hii nuru ilikuwa inamwashiria nani? Yesu Kristo. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Hata utakaposoma Yohana 9 mstari wa 5 bado inamzungumzia Yesu akiwa ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Lakini nuru kuna kitu kingine inawaashiria. Kimbia Mathayo 5 mstari wa 14. Matthew chapter 5 unipe 14 na and up to verse 16.
14 inasema,
Aha, 5 verse 14.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Kwamba Wakristo ni nini? Ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Aha. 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 Tupe habari. Kwamba hivi vinara vya taa, cha kwanza kilikuwa kinawashirisha Yesu Kristo. Cha pili, kinara cha taa kinasimamia ushuhuda wa Wakristo watakatifu, kwamba matendo yetu yanafaa kuwa ushuhuda, yanafaa kuwa nuru katika ulimwengu wa giza.
Hapo juu kulikuwa na meza ya uonyesho wa mikate. Hiyo meza ya uonyesho wa mikate, hiyo mikate ilikuwa inamwashiria nani? Tuangalie hii mikate ilikuwa inamwashiria nani? Nipe kitabu ni Yohana 6:35. Nani anazungumziwa kuwa mkate wa uzima?
35.
Tupe habari.
Maandiko yanasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima,
Maandiko yanasema Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima,
yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa,
yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Achia hapo. Kumbe Yesu ni maji na bado ni nini? Ni mkate wa uzima. Kwamba huo mkate ulikuwa unaashiria Yesu, na bado huo mkate ulikuwa unaashiria kitu kingine. Mtumishi, nipe kitabu. Kitabu ni Mathayo 4:4. Mathayo 4:4. Matthew chapter 4 verse 4.
Matthew 4:4.
Inasema nini?
Maandiko yanasema, naye akajibu akasema,
Aha. Naye Yesu akajibu, anamjibu shetani anamwambia, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha nani?
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Cha Mungu.
Cha Mungu. Ndio maana asubuhi tukasoma maandiko matakatifu, kumaanisha huu mkate pia ulikuwa unaashiria maandiko matakatifu. Kwa wale watu wa vyombo, kuna speaker imeacha kufanya kazi. Ulikuwa unaashiria maandiko nini? Matakatifu. Mtumishi, rudi back kwa kile kitabu cha Waibrania 9, unipe mstari wa 4. Sasa hayo ndio yalikuwa yanapatikana katika sehemu ya kwanza ya nini? Ya hema, ambayo ilikuwa inaitwa the holy place. Katika hema ilikuwa imegawanywa mara mbili. Kulikuwa na holy place na kulikuwa na the most holy what? Holy place. Kulikuwa na papatakatifu, papatakatifu zaidi. Sasa the holy place. Aha.
Na nyuma ya pasia la pili,
Kumbe kulikuwa na pazia la pili. Lakini kwanza kabla hatujaingia mahala patakatifu, tuzungumzie ili pazia lilikuwa linaashiria nani? Nani ambaye alikuwa pazia kati ya mwanadamu na Mungu? Nipe hiyo kitabu cha Waibrania 10, unipe mstari wa 19 na 20.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Basi ndugu, Sasa sisi wa Kristo tunaoishi katika agano la baadaye ama agano jipya, tunaambiwa tuna ujasiri wa kufanya nini? Wa kupaingia Kumaanisha wale wa kitambo hawakuwa na ujasiri wa kuingia wapi?
patakatifu.
Kwa patakatifu, patakatifu zaidi. Lakini sisi ambao tunaishi katika agano jipya tunaweza tukaingia zaidi ya hema kwa mahala pa patakatifu, patakatifu zaidi.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
Tupe habari. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
yaani mwili wake,
yaani mwili wake,
na kuwa na kuhani juu ya nyumba ya Mungu.
Umefika 20.
Nimefika pale.
Kumaanisha mwili wa Yesu Kristo, unaposoma kwa Biblia ya Kizungu inaiweka vizuri. The veil was his flesh, kwamba mwili wake ulikuwa kama nini? Kama pazia. Wakati Yesu alikufa msalabani, akautoa mwili wake kwa ajili ya wanadamu. Sasa wanadamu wanaweza wakaingia wapi? Kwa mahala patakatifu pa mbinguni kupitia kwa Yesu Kristo. Lakini ulipoingia mahala patakatifu ndani zaidi, kule ndani kuna chombo kimoja ulikipata. Nipe habari. Kitabu ni Waibrania, nipe hiyo 9 mstari wa 4.
Ile hema itoyo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu.
Aha. Kumbe kulikuwa na hema. Sasa huko ndani kabisa kabisa ya hema palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Ilikuwa na chetezo ya nini?
Ya dhahabu.
Ya dhahabu. Aha.
Na sanduku la agano
Kulikuwa na sanduku la agano
lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana.
Tupe habari. Kumbe hapo ndani kwa hiyo patakatifu kulikuwa na chombo kinaitwa nini? Sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na kitu kinaitwa nini? Kopo la nini? Ama the pot of manna. Ilikuwa ni nyungu ambayo ilikuwa imeweka nini? Mana ndani. Hii mana ilikuwa inaashiria jinsi ambavyo Mungu aliwalisha wana wa Israeli, kutuonyesha hata sisi nyakati hizi tukimtegemea Mungu anaweza akayatimiza nini? Mahitaji yetu yote. Ndio maana Wafilipi Wafilipi 3 natumai mstari wa 20 inasema Mungu atakutimizia zaidi ya yale unayoyawaza ama kuyatamka. Umefika kule?
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
Nipe Waefeso 3 mstari wa 20.
3 mstari wake wa 20.
Waefeso, aha.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Basi atukuzwe. Kumbe ile mana ilikuwa inaashiria jinsi Mungu alivyowalisha wale Waisraeli. Hata sisi tunaambiwa nini? Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu
mno kuliko yote tuyaombayo
kuliko yote tuyaombayo ama yale ambayo tunafanya nini?
au tuyawazayo,
Tunayawaza,
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Lakini mtumishi, kuna jambo nilisahau kidogo. Nilizungumzia meza ya uonyesho wa mikate. Nikasema mikate ilikuwa inamwashiria nani? Yesu. Nikasema kulikuwa na kinara cha taa, mwanga ulikuwa unamwashiria nani? Yesu, na bado ulikuwa unaashiria ushuhuda wa watakatifu. Kwa madhabahu ya kufikiza uvimba, uvimba ulikuwa unaashiria nini? Nipe Zaburi 141, unipe mstari wa pili. Psalms 141 verse 2. Tupe habari kwa wepesi.
Psalms 141 verse 2.
Inasema nini?
Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba,
Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba.
kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Kumbe uvumba ulikuwa unaashiria nini? Sala. Kimbia kitabu ni Ufunuo, unipe Ufunuo 8 mstari wake wa 3. Ufunuo 8 mstari wa 3 kwa wepesi. Aha.
8 mstari wake wa 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu,
Inasema nini? Aha. Mwenye chetezo cha dhahabu.
akapewa uvumba mwingi,
Kumbe chetezo kilikuwa kinabeba uvumba, akapewa uvumba mwingi.
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote.
Kumbe uvumba ulikuwa unaashiria nini? Maombi ya watakatifu. Achia hapo mtumishi. Tuingie kule ndani ya hema. Tumesema kule ndani kulikuwa na sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na nyungu ya dhahabu iliyokuwa na maana, ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anafanya nini? Anazidi kufanya kazi ya kutukirimia mahitaji yetu. Jambo la pili lililokuwa ndani ya hiyo sanduku la agano, Waibrania, ile Waibrania 4:9-4 inasema nini? Inaendelea?
Yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlipokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka,
Aha. Aha. Kumbe kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka. Wakati wana wa Israeli walianza kupigania uongozi, Mungu aliwaambia fanya nini? Wote wanaohitaji uongozi wachukue fimbo, wafanye nini? Wazilete kwa hekalu ambayo itakayochipuka the following day. Natumai iko number 17 verse around 8 there. Number 17 around the 8 there. Ambaye nini yake itakuwa imechipuka by asubuhi, huyo ndiye ambaye Mungu amemchagua kuwa kuhani. Na ya Haruni ilifanya nini? Ilichipuka, kuonyesha hata sisi wa Kristo, ijapokuwa maisha yetu yamekuwa yamekaukiwa kama fimbo ya Haruni, wakati tutayaweka kwa Mungu yanaweza yakafanya nini? Yakachipuka tena upya. Ndio maana kuna waimbaji wanaimba, nitachipuka na kustawi kabisa kama fimbo ya Haruni. Natumai mmeisikia huo wimbo. Na kitu kingine kilichokuwa hapo ndani kilikuwa nini? Endelea.
ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
Aha. Na kulikuwa na vipao vya agano ama zile mbao mbili za amri 10 za Mwenyezi Mungu zilikuwa ndani ya mahala patakatifu. Hapa kwa hekalu hili la kitambo kulikuwa na huduma mbili. Kulikuwa na huduma ya kwanza ilikuwa inaitwa huduma ya kila siku. Huduma ya nini? Daily service ilikuwa huduma ya kila siku. Kulikuwa na huduma ya kila siku. Na kulikuwa na huduma ya kila mwaka iliyokuwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Tuanze na huduma ya kila siku. Hiyo ndio ambayo ningependa tuweze kuangalia, kisha tutaguzia kidogo huduma ya kila mwaka, tutaimalizia kesho. Huduma ya kila siku. Nipe Waibrania 9 mstari wake wa 6 inasema nini?
9 mstari wake wa 6.
Aha.
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo,
Basi vitu hivi, wakati Musa alikuwa amemaliza kutengeneza hivi vitu vyote, ametengeneza, kuna ua wa maskani, kuna tumesema madhabahu ya kutolea kafara, kuna Tumesema birika la maji. Tukiingia mahala kwa mahala patakatifu, tulikuwa na kinara cha taa, kulikuwa na meza ya uonyesho wa mikate. Tumeona kuna madhabahu ya kufikiza uvimba. Na tukiingia mahala pa patakatifu pa patakatifu, tunaona kwamba mahala pa patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano. Vitu hivi vikiisha kutengenezwa vyote, tupe habari.
Makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima,
Makuhani walikuwa wanaingia katika hiyo sehemu ya kwanza ya hema daima,
wakiyatimiza mambo ya ibada
wakiyatimiza mambo ya ibada. Kuna version inasema they used to go in there daily. Ilikuwa ni huduma ya nini? Ya kila siku. Lakini huduma ya kila siku ilikuwa inaanzia ua wa maskani, unaingia katika sehemu ya kwanza ya hema ambayo ilikuwa inaitwa nini? Mahala pa patakatifu. Haleluya. Walikuwa wanatoka hapo kila siku, wanatoa kafara kule, wanakuja kwa birika la maji, wanaingia katika hema sehemu ya nini? Ya kwanza kila nini? Kila siku.
kila siku.
Walikuwa wanaingia huko kufanya nini? Jambo la kwanza, nipe kitabu ni Kutoka 25, nipe mstari wa 30.
25 mstari wa 30, maandiko matakatifu yanasema, nawe utaiweka mikate ya onyesho juu ya meza.
Aha. Yanasema nini? Aha, kwamba walikuwa wanaweka mikate ya uonyesho juu ya nini? Juu ya meza kila siku. I mean, sio kila siku, nitawaambia ilikuwa inawekwa lini. Kwamba kila wakati walipokuwa wanaingia hapo ndani lazima wangeweka mikate ya nini? Ya uonyesho. Ilikuwa inawekwaje na lini? Kimbia kitabu cha Walawi unipe 24 mstari wa 5. Uteremke mpaka 7. Inasema nini?
24 mstari wake wa 5, nawe utatwaa unga mwembamba
Aha, tupe habari kwamba kuhani angetoa unga mwembamba,
na kuoka mikate 12
angeoka mikate mingapi? 12 na ya huo unga.
ya huo unga,
Aha.
sehemu za 12 za efa
Na ungechukua sehemu za 12 za efa.
zitakuwa katika mkate mmoja.
Tupe habari.
Nawe iweke mistari miwili
Na hiyo mikate alipokuwa anaiweka kwa ile meza ya uonyesho, alikuwa anaiweka katika mistari mingapi? Miwili.
miwili,
Mikate sita, mikate sita. Tupe habari.
mikate 6 kwa kila mstari,
Mikate sita kwa kila mstari.
juu ya hiyo meza safi mbele za Bwana.
Aha. Na hiyo mikate ilikuwa inawaashiria wana wa Israeli. Endelea kutupa habari.
Nawe utatia ubani safi juu ya kila mstari,
Na hapo katikati ya huo mstari, kila mstari angetia ubani safi. Aha.
ili uwe ukumbusho kwa hiyo mikate,
Ili iwe ukumbusho kwa hiyo mikate.
sadaka ya kusongeshwa kwa Bwana kwa moto, kila siku ya Sabato.
Aha, na ingewekwa lini? Ingewekwa kila siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Na tumesema kwamba mikate ilikuwa inaashiria neno la Mungu. Kumaanisha nini? Kila siku ya Sabato tunastahili kuenda kanisani tupokee nini? Neno la Mungu. Kwa hivyo kuhani alikuwa anaweka mikate ya uonyesho kila siku ya Sabato. Ikifika Sabato wanafanya nini? Wanabadilisha, wanaweka mikate mingine ya uonyesho. Ni nini tena wakuhani walikuwa wanafanya kule ndani? Kimbia kitabu cha Kutoka 27 unipe mstari wa 20 na 21.
Kutoka 27
Aha, unipe mstari wa 20 na 21.
20 na 21, nawe waamuru wana wa Israeli
Aha. Biblia inasema nao uwaamuru wana wa Israeli.
wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kuponda kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima.
Tupe habari. Aha. Kwamba endelea mpaka umefika 20.
Nimefika.
Kwamba kila siku kuhani lazima angekuja na kuwasha zile taa za huko ndani mahala patakatifu zipate kufanya nini? Zipate kuwaka daima. That was one of those things zenye walikuwa wanafanya wapi? Katika mahala pa patakatifu pa patakatifu. Nipe kitabu ni hiyo Kutoka 30, nipe mstari wa 5 hadi 7. Tuone kitu kingine.
Na ile miti utaifanya.
Jambo la kwanza alikuwa anafanya kila siku, tumepata jambo la kwanza katika kila Sabato angebadilisha mikate, makuhani angebadilisha mikate. Kila siku wangewasha zile taa ambazo zilikuwa zinapatikana mahala patakatifu. Jambo lingine la tatu, tupe habari.
Mstari wa 5, na ile miti utaifanya kwa miti ya mshita na kuifunikiza dhahabu safi.
Aha. Aha. Tupe habari.
Nawe utaitia mbele ya ile pasia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe.
Aha. Aha, tupe habari. Aha.
Tupe habari.
Na Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake
Na Haruni atafukiza uvimba wa mikate juu yake
kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa, ataufukiza.
Ataufukiza. Kwamba katika mahala patakatifu alikuwa anafukiza uvimba kila siku. Hilo ndilo jambo nilikuwa nalihitaji. Kila siku asubuhi na mchana anaenda anawasha nini? Uvimba. Kwa wale ambao wamekuwa katika kanisa la Katoliki, wanapofanya maombi wanakuwa na nini? Na uvimba wa kufukiza. Hata katika Israeli walipokuwa wanafanya sala asubuhi walikuwa wanafanya nini? Wanafukiza uvimba. Haleluya. Lakini zaidi ya yote, jambo ambalo lilikuwa muhimu sana, nataka uingie kitabu ni Numbers, kitabu cha Hesabu 28, unipe mstari wa 3 na wa 4.
28 mstari wake wa 3. Nawe utawaambia,
Nawe utawaambia,
hii ndiyo sadaka isogezwayo kwa moto mtakayomsongezea Bwana.
Tupe habari.
Wana kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu wawili kila siku.
Tupe habari.
Wawe sadaka ya kuteketezwa ya siku zote.
Kwamba kila asubuhi wangetoa sadaka ya kondoo wangapi? Wawili. Kuna mmoja wa kutolewa asubuhi, kuna mwingine wa kutolewa wapi? Jioni. Kila siku ilikuwa ni huduma ya nini? Ya kila siku. Ilikuwa ni huduma ya kila siku ambazo zilikuwa zinafanywa kila siku. Na huduma nyingine ambayo ilikuwa inafanywa kila siku, kila mtu alipofanya makosa, wakati mtu binafsi alikuwa anafanya makosa, ulikuwa kama umefanya dhambi, unachukua kondoo, unampeleka mpaka mawapi? Nipe kitabu ni Walawi. Walawi nipe 24, nipe mstari wa 3.
24 mstari wa 3.
Inasema nini?
Hapo nje ya pazia la ushahidi, ndani ya hema ya kukutania, Haruni ataitengeneza tangu jioni hata asubuhi, mbele za Bwana daima, ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Tupe habari. Kwamba Haruni alikuwa aitengeneze kila siku. Sasa kimbia Walawi 4 unipe mstari wa 2 na wa 3.
4 mstari wake wa 2. Haya, nena na wana wa Israeli, uwaambie, Kama mtu yeyote akifanya dhambi,
Haya, nena na wana wa Israeli, uwaambie nini? Kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia,
pasipo kukusudia, katika neno lolote ambalo Bwana amelizuia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, na kumsogeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu, kuwa ni sadaka ya dhambi.
tupe habari, tupe habari, tupe habari, tupe habari,
Naye atamleta huyo ng'ombe na kumweka mlangoni pa hiyo hema ya kukutania.
Achie hapo. Kuhani akifanya dhambi alikuwa anatoa ng'ombe. Mtu wa kawaida akifanya dhambi, unaposoma kwenda chini, yeye alistahili kutoa nini? Mwana kondoo, ili apate kusamehewa dhambi zake. Hiyo ndiyo ilikuwa huduma ya kila siku. Jambo lilikuwa inafanyika, sijui nina dakika ngapi? Na dakika chini ya 3, lakini tutasaidiana tu. Jambo lilikuwa inafanyika kila siku, unapofanya makosa unakuja na kondoo wako. Unapokuja na kondoo wako unaingia kule ndani. Unapoingia na kule kondoo, yule kondoo wako katika hekalu, unamchinja katika madhabahu ya kufanya nini? Ya kuteketeza ama ya kafara. Unapomchinja, kuhani alikuwa anachukua damu, anachukua hiyo damu, anaingia nayo mahala patakatifu, anainyunyizia katika kule mbele ya pazia na hapo karibu kwa madhabahu ya kufikiza nini? Ya kufikiza uvumba. Ilikuwa ni huduma ya kufanyika kila siku. Kila siku. Kwa njia nyingine, umefanya dhambi, unapokuja na kondoo wako, unaweka mikono yako juu ya kondoo, dhambi zinatoka ndani yako, zinaingia kwa huyo kondoo kwa njia ya imani. Wakati kondoo anachinjwa, damu yake inabeba dhambi, inachukuliwa, inamwagiliwa wapi? Huko mbele kwa wapi? Huko kwa madhabahu mbele, kwa hiyo pazia ya kuseparate ambayo ilikuwa inawanya patakatifu na patakatifu zaidi, ilikuwa inamwagiliwa hapo. Kumaanisha nini? Dhambi zimetoka kwako zikaingia kwa kondoo, zikitoka kwa kondoo zimehifadhiwa wapi?
Kwa hekalu. Zimehifadhiwa kwa hekalu. Na ilikuwa ni service ama ni huduma ya kila nini? Ya kila siku. Sasa kulikuwa na huduma ya mwisho, niseme kwa wepesi. Nipe kitabu ni Waibrania 9 mstari wa 7.
Waibrania 9 mstari wa 7.
Inasema nini?
Lakini katika hema hiyo,
Lakini katika hema hiyo
ya pili kuhani mkuu huingia peke yake.
Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani huingia peke yake
mara moja kila mwaka.
Mara moja kila mwaka. Kuhani alikuwa anaingia kule patakatifu zaidi, in the most holy place, mara moja. Kwa nini?
Kwa kila mwaka.
Mwaka, only once. Aha.
Wala si pasipo damu.
Na alikuwa anaingia na damu. Aha.
Atoaye kwa ajili ya nafsi yake,
ambaye anatoa kwa ajili ya nafsi yake. Achia hapo. Hiyo siku yenye kuhani angeingia mahala patakatifu mara moja tu ilikuwa siku gani? Kimbia Walawi 23, unipe mstari wa 26 haraka mpaka 32. Hiyo siku yenye alikuwa anafaa kuingia huko ndani kabisa kabisa mahala patakatifu pa patakatifu ilikuwa inafaa kuwa siku gani? Tupe habari.
23:26.
Aha, 23, Walawi 23:26.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
lakini siku ya 10 ya mwezi huu wa 7 ni ya upatanisho.
Itakuwa siku ya upatanisho.
Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu.
Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu.
Nanyi mtazitesa nafsi zenu.
Tupe habari.
Nanyi mtazogesha sadaka kwa Bwana.
Tupe habari.
Kwa njia ya moto.
Tupe habari.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo.
Aha.
Kwa kuwa ni siku ya upatanisho.
Tupe habari.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu.
Tupe habari.
Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo, atakataliwa mbali na watu wake.
Tupe habari. Kwamba kwa hiyo siku ilikuwa siku ya 10 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Ndipo kuhani alikuwa anaingia mahala pa patakatifu pa patakatifu kufanya kitu kinachoitwa upatanisho. Kimbia kitabu ni Walawi 16:16. Nimesikia kengele kimelia. Walawi 16:16. Hiyo siku ya upatanisho, aha, ilikuwa wanafaa kufanya nini?
Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu.
Kwani angefanya upatanisho kwa ajili ya mahala patakatifu. Kwa nini?
Kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli.
Tupe habari.
Na kwa sababu ya makosa yao. Naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao.
Achia hapo. Tulisema kwamba kila mwaka, kila siku dhambi zimekuwa zikitoka kwa Waisraeli zinaingia wapi? Kwa hekalu. Ilihitaji siku ya upatanisho ili hekalu lioshwe, siku ambayo tulikuwa tunaita cleansing of the sanctuary, siku ya kutakasa nini? Mahala patakatifu. Na ilikuwa inafanyika siku ya 10 ya mwezi wa 7. Sasa katika hiyo siku nini kilifanyika haswa? Hiyo 16, ingia anza mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Aha, nipe habari kwa wepesi.
Kisha atatwaa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili.
Hiyo siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 wangetua kwa mikono ya Waisraeli kondoo wawili. Aha.
Kwa sadaka ya dhambi,
ili iwe sadaka ya dhambi,
na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Na angetoa kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe.
Achia hapo, hiyo ya ng'ombe ilikuwa ni ya wakuhani, hiyo sihitaji kuizungumzia sana. Siku ya upatanisho wana wa Israeli wangetoa kondoo wawili ama mbuzi wawili. Mmoja angekuwa ni mbuzi wa nani? Wa Mungu, ambaye angefaa kuuawa ili achukue damu na makosa ya nini? Ya wana wa Israeli. Wa pili alikuwa anaitwa Azazeli. Huyu Azazeli alistahili kuwekelewa dhambi za wana wa Israeli wakati zimetolewa wapi? Kwa kule kwa hekalu, mahali patakatifu. Nisomee mstari wa 15.
15.
Tunapokamilisha. Aha.
Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi.
Kisha utamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi
aliye kwa ajili ya watu.
Aha.
Na kuileta damu yake ndani ya pazia.
Tupe habari.
Na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe.
Aha.
Na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema. Na mbele ya kiti cha Rehema, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu.
Tupe habari.
Kwa sababu ya mambo machafu ya Wanaisraeli, na kwa sababu ya makosa yao, naam kwa ajili ya dhambi zao zote, naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao.
Achia hapo ili nipeane summary kwa sababu ya muda. Siku ya upatanisho walichukua kondoo wawili. Mmoja ni wa Mungu, mwingine alikuwa anaitwa nani? Azazeli. Kuhani angetoa kafara ya kondoo wa nani? Wa Mungu. Hiyo siku afikii tu kwenye mahala pa patakatifu, anaingia zaidi mahala pa patakatifu pa patakatifu nini? Zaidi, akiwa na damu ya hiyo kondoo. Anapoingia kule kwa njia ya imani, dhambi zote zimekuwa zikiletwa na kuwekwa mbele ya nini? Ya madhabahu mwaka mzima. Zingetoka kwa njia ya imani zinamuingia nani? Zinamuingia kuhani, anakuwa yeye ndiye kubeba. Natumai iliko katika 28:13 Kutoka kwamba alifaa kuwa anayebeba dhambi za wana wa Israeli. Dhambi zote zinatoka kwa hekalu zinamuingia nani? Yeye. Anapotoka kule, kumbuka ni kondoo mmoja ama mbuzi mmoja aliuawa. Yule mwingine wa Azazeli anakuwa kule nje, anatoka na dhambi zote, anakuja anafanya nini? Anamwekelea kwa yule kondoo aliyekuwa anaitwa ama yule mbuzi aliyekuwa anaitwa nani? Azazeli. Anapomwekelea dhambi zake, angechukuliwa na mtu ampeleke nyikani, mahala ambapo hakuna watu, angemwacha yule mbuzi afanye nini? Akufie kule akiwa amebeba ama amewajibikia dhambi zote za wana wa nani? Wana wa Israeli. Ili kesho nianzie hapa. Vile ambavyo ilikuwa inafanyika hapo ulimwenguni ndivyo ilikuwa inafanyika wapi? Mbinguni. Kesho tutaangalia Yesu, yeye alitolewa kafara. Na alipotolewa kafara, alipotoka hapo ulimwenguni, aliingia mahala patakatifu. Na je, kuna siku atatoka mahala patakatifu aingie wapi? Patakatifu pa patakatifu. Siku hii ya 10 siku ya 10 mwezi wa 7, kama haukuwa umeungama dhambi zako, ilikuwa ni siku ya hukumu, siku ambayo mtu yeyote angepatikana akiwa na dhambi by jioni ya tarehe 10 mwezi wa 7, angefanya nini? Angeondolewa katikati ya wana wa Israeli. Na kuondolewa ama kukatiliwa mbali ilikuwa inamaanisha kuuawa. Kwa njia nyingine ilikuwa ni siku ya hukumu. Tutaangalia hayo mambo siku ya kesho. Mungu awabariki. Lakini kabla sijaondoka, nani ako na swali? Aha.
Umesema kwamba kwenye sanduku la agano kuna nyungu iko na mana ndani. Je, amri 10 ziko wapi?
Kwa wale kama ulinisikiza vizuri, nipe ile kitabu ni Waibrania 9. Nipe mstari wa 3. Waibrania 9 mstari wa 3.
9 mstari wake wa 3.
Aha.
Na nyuma ya pazia la pili, ile hema itoyo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu.
Aha. Aha. Kulikuwa na chetezo cha dhahabu ama the censer, the golden censer. Aha, hiyo ni kitu cha kwanza. Aha.
Na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote.
Kulikuwa na sanduku la agano lililofunikwa na dhahabu pande zote.
Mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana.
Kulikuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana. Hiyo ni kitu cha kwanza kilikuwa ndani ya sanduku la agano.
Na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka.
Kulikuwa cha pili, kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyofanya nini?
Iliyochipuka.
Na cha tatu,
na vile vipao vya agano.
Kulikuwa na vile vipao vya nini? Vya agano, ama zile mbao mbili za amri 10 vilikuwa wapi? Vilikuwa ndani ya sanduku la agano. Umelipata? Mwingine ana swali? Wa mwisho, kwa maana muda uliisha kitambo. Okay, nashukuru at least kuna mtu ameuliza swali, kumaanisha hata kama mkitoka Nyota hamkusikiliza, kuna mmoja alisikiliza. Haleluya. Mungu atubariki sana. Kesho tutaendelea na hiyo mada. Najua hii ni mada ambayo huwa tunaifunza wiki mzima, lakini kwa sababu ya kambi hili na hakuna mambo, hakuna muda, itabidi tuifunze na siku mbili, lakini inafaa kufunzwa zaidi ya wiki mzima. Hata sio wiki mzima, ni mada tunaweza kuifunza zaidi ya mwezi mzima, mada ya hekalu peke yake.
The sanctuary message. Tuombe. Baba yetu mwema unayetupenda, mchana wa leo tumeweza kujifunza mada ya hekalu. Kesho tutaingilia zaidi kuangalia kazi ambayo Kristo anaifanya kule mbinguni katika lile hekalu la mbinguni. Kwa hili hekalu la duniani lilipata kuisha. Tunapotazamia hekalu la mbinguni, tunaomba utusaidie zaidi na sisi tupate kumfuata kuhani wetu mkuu katika lile hekalu la mbinguni. Na waombea hao wote waliokuja hapa kesho, wajalie neema wapate kurejea tena, wapate kusikiliza maneno haya. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema watakuja kesho wamalizie hiyo part tu?